Okay, leo kuna furaha sana leo.
Make sana zaidi ya sana.
Kwa nini?
Future natoka.
Kwa nini unafurahia Future kutoka?
Isha wazee kanyanga.
Naona tanta naongea na wewe hapo, unasema nini?
Alishindwa sana huyu. Huyu ni aende tu.
Wanafunga mirago eti.
Aende tu apotee.
Okay, wewe ni wa Talent.
Ndio.
Okay, baba Future, tuseme Talent na watakutana na timu gani?
Ndani kutana na Kalembelembe.
Na unaona hiyo game itakuwaje?
Ah, tutawapiga tu.
Mtawapiga tu. Mtapiga Kalembelembe.
Tena sana.
Wewe ni mshabiki wa Young Talent.
Wa Talent.
Na leo umebuka na ushindi kwa penalty.
Kama kawaida.
Unaambia nini mashabiki wenzako kipindi ambapo mtakumbana na Kalembelembe na hiyo nani Talent?
Sisi mingi tuna akili.
Na akili eh? Unafurahi sana eh?
Sana.
Mwe wote mashabiki wa Future? Wa Talent. Wa Talent.
Mshabiki wa Kalembelembe.
Sawa.
Future wanazidi.
Ah, ni mambo matokeo tu, ni matokeo. Ni matokeo.
Wanawake ndio wanawasumbua sana watu wazee.
Eh bwana.
Yes.
Eh. Najua kwamba wewe kile kitu ambacho ulikuwa nataka anza kufikiria. Nafikiria polepole sana, unajua?
Ni kweli.
Yaani hapa kitu ambacho mimi najua tumeitwa jana na wewe.
Ndio.
Ukasema kwamba hapa ni lazima tuchukue kombe.
Ni kweli kabisa.
Eh bwana, leo timu ambayo tulikuwa tunafikiria ya Future ili kutana na Mwei, lakini haikutana na Mwei. Hivi sasa mnakutana na Young Talent, unafikiria aje?
Ya, hiyo ni mpira kwa sababu mimi nilikuwa nategemea zaidi nikutane na Future. Sasa Future imetoka, nimeumia sana kibinafsi kwa sababu tulikuwa tunaongea, tulisema milima waga ikutane, lakini wanadamu waga wanakutana, kwa sababu Future nimeshamlomba sana tucheze, anakataa, na ni miaka mingi sana. Sasa hivi nimeumia kibinafsi, lakini basi hii kombe mimi nimechukua, nitachukua kwa amani na kwa baridi kabisa yani.
Yaani unamaanisha gisi unakutana na Young Talent hii kombe unachukua kwa amani?
Ah, kama kawaida.
Na bana, mimi kwa gisi nimeona hii game bana, Young Talent sio timu ndogo, Ina uwezekano ikachukua kwa sababu ni kawaida yao kisha wanyang'anya tena ni wakati wa Kalembelembe.
Kweli. Sasa ndio kwa maana mimi nilikuwa napenda ni kutana mbanda yangu, Future ni mbanda yangu na nampenda sana, lakini nahuzunika kwa kuwa ametoka.
Nazungumzia Young Talent ishawahi kuwachukua tena kombe mwa hii ground tena hii.
Sasa hivi ni mara ya pili tunakutana, haitaweza sasa.
Haitaweza. Na hiyo game hii finali itakuwa ni siku gani?
Najua hawajapanga, sijui kama itakuwa ni majedi ya next week ile najua.
Hawajapanga. Oh, yaani unaamini kwamba wewe utachukua tu ushindi.
Kwanza Talent tuko nayo hapa bonanza ya nani, ya mzee Pastor William. Tuko na bonanza nayo itakuwa majedi hapa kama niko napiga nao pale mkambi pale. Najua kila kitu kitakuwa fresh.
Eh bwana, kumbe asante sana. Na unaambia nini kwa sasa leo gisi Young Talent ndio timu ambayo mnakwenda kukumbana nayo? Mashabiki wako kama wewe, kama ile team doctor, mashabiki wako unawaambia nini?
Mashabiki nawaambia waweke roho kuwa baridi kabisa yani, kwa sababu hapa naenda nakutana na Talent, nampiga kwanza hapa nyumbani, baadaye tunakuja kwenye final hapa sasa.
Yaani mtaanza kwanza.
Tunaanza hapa nyumbani hapa ya Pastor William hii bonanza tuko nayo. Itakuwa JD.
Ndio vile?
Tuko naye hapo hapo nyumbani tu kwa Mkapa ndio.
Wao watawapima nguvu zenu.
Yani sisi tunaenda pima kwanza nguvu.
Wao ndio watawapima nguvu, wao watawapima nguvu.
Hamna ndugu mtangazaji, sisi tuko vizuri sana.
Wakiona kwamba mnawashinda pale watafanya coalition. Wao juu kama coalition inakuwaga.
Ndio hivyo sasa, mtaona sasa pale ndio mje mshuhudie kwanza muone pale, baadaye final tunakuja piga hapa sasa.
Bwana, asante sana. Wakumbushe unaitwa nani tena?
Naitwa Team Doctor. Kwa majina naitwa Kija Abajua, watu wanazoea hii jina ya Ya Kalembelembe FC.
Team Doctor wa timu gani? Kalembelembe FC.
Yeah.
Yaani unaambia mashabiki wa Kalembelembe FC final sisi na Young Talent tunafanya nini?
Tuko mbambande na tunachukua kikombe, MEO iko ndani ya hii kofia yani.
Eh bwana, kweli. Eh bwana, asante sana, tunashukuru sana.
Nimeshaweka mfukoni.
Mungu akubariki. Eh bwana, huyu ni team doctor wa Kalembelembe FC na anayo matumaini kusema kwamba ni lazima wakati watakapokumbana na Young Talent, na haitakuwa tu finale, kuna ingine team, kuna ingine game ambayo inaandaliwa huko kwenye.
Dzaleka ground. Hii ni dark ground. Nasema kwamba kule ndipo mahali ambapo watakwenda kupimana kwanza nguvu, lakini namwambia kusema kwamba na wenyewe watawapima nguvu, sababu hii game za Kalembelembe na timu zingine zinakuwa za Selection.
Selection kabisa.
Kwa hiyo wajiandae, mjiandae.
Wajiandae kabisa.
Mimi sikufikiria kama leo hii Young Talent itawina kwenye mapenalty. Bana, wale hapo hivyo mjifikiri zaidi.
Tuko vizuri mzee, ndugu mtangazaji, usijali kabisa kama kawaida.
Asanteni sana barabara. Remember this is LAMECK TV, the voice that moves the world. We love you. Thank you so much.
Thank you.